Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Mungu anaendelea kutuongoza, kutulinda na kujibu maombi yetu ya kila siku. Tusichoke kusali, tusichoke kumtumainia Mwenyezi Mungu, na pia kwa njia ya kipekee tuendelee na mfungo wetu wa siku 21. Naamini Mungu atatenda. Naamini kuna jambo Mungu atafanya katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka 16. Tasoma mstari wa kwanza hadi 12. Jumuiya yote ya Waisraeli iliondoka ikafika jangwa la Sini kati ya Elimu na Sinai. Hii ilikuwa siku ya 15 ya mwezi wa pili tangu walipoondoka nchini Misri. Basi jumuiya yote ya Waisraeli ikamlalamikia Mose na Aroni huko jangwani. Laiti Mwenyezi Mungu angelituua tulipokuwa nchini Misri, ambako tulikaa tukala nyama na mikate hata tukashiba. Lakini nyinyi mmetuleta huku jangwani kuiua jumuiya hii yote kwa njaa. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, mimi nitawanyeshea mikate kutoka mbinguni. Kila siku watu watatoka na kukusanya chakula cha siku hiyo. Kwa njia hii nitawajaribu nione kama watazifuata sheria zangu au hawatazifuata. Lakini siku ya sita, wakati watakapoandaa chakula walichokusanya, kiasi hicho kitakuwa mara mbili ya chakula cha kila siku. Basi Mose na Aroni wakawaambia watu wote wa Israeli, jioni mtatambua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyewatoa nchini Misri. Tena kesho asubuhi mtauona utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwani ameyasikia manung'uniko mliyomnung'unikia. Sisi ni nani hata mtunung'unikie? Tena Mose akasema, jioni Mwenyezi Mungu atawapeni nyama mle, na asubuhi atawapeni mikate mle mshibe, maana yeye ameyasikia manung'uniko mliyomnung'unikia. Sisi ni nani hata mtunung'unikie? Msitunung'unikie sisi, bali mnung'unikie Mwenyezi Mungu. Kisha Mose akamwambia Aroni, iambie jumuiya yote wa Israeli ikusanyike mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani ameyasikia manung'uniko yenu. Wakati Aroni alipokuwa akizungumza na jumuiya ya Waisraeli, watu wote walitazama huko jangwani, na mara utukufu wa Mwenyezi Mungu ukaonekana mawinguni. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nimeyasikia manung'uniko ya Waisraeli. Basi waambie kwamba wakati wa jioni watakula nyama na asubuhi watakula mkate. Hapo ndipo mtakapotambua kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, Nimeyasikia manung'uniko ya Waisraeli. Tumsifu Yesu Kristo. Nimeyasikia manung'uniko ya Waisraeli. Ukisikia mtu ananung'unika, inamaanisha kwamba huyu mtu hayuko sawa. Huyu mtu ako na changamoto fulani ambazo anakutana nazo katika maisha yake. Huyu mtu mambo yake haiko vizuri, ndio maana analalamika, ananung'unika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anaambia Mose akawaambia Waisraeli kwamba walivyomnung'unikia Mwenyezi Mungu ameyasikia yote, na kuna vile anaifanyia kazi, kuna vile anaenda kutenda. Hali haitabaki hivyo, kwa sababu vile tumenung'unika, vile mmenung'unika, Mungu ameyasikia, amesikia changamoto zetu. Mungu amesikia changamoto zetu. Kwenye somo letu la leo, jumuiya ya Waisraeli walimlalamikia Mwenyezi Mungu wakiwa utumwani, na Mungu akawatoa utumwani kupitia mikono za Mose. Ilikuwa baada ya wao kumlalamikia nani? Mose, kumlalamikia Mungu, na Mungu akawatoa utumwani. Na walipokuwa wanasafiri, walifika kwa bahari ya Shamu, na ni wazi kwamba, ni dhahiri kwamba hawangetembea tu hivi kwenye bahari wapite. Mungu pia akaingilia kati na kuambia Mose akayapige maji kwa fimbo yake, akainua mkono na bahari ikagawanyikana, Waisraeli wakapita kwenye njia kavu. Baadaye waliokuwa wanawafuatilia wa Misri, Farao na timu yake, wanawafuatilia kuwamaliza watu gani? Kuwamaliza Waisraeli. Mungu alimwambia Mose, inua mkono, akainua mkono, bahari ikatengeneza njia. Walipokuwa wanapita hapo, Mungu akamwambia inua mkono tena, akainua juu ya maji ya bahari, na bahari ikawaangamiza, ikawameza wa Misri wote. Hakuna hata mmoja aliyenusurika, wote walienda. Kwa hivyo Mungu anatenda matendo makuu.
kwa hawa Waisraeli, hata wakamwimbia Mungu wimbo wa sifa. Sasa hivi kwenye somo letu la leo, jumuiya yote ya Waisraeli ilipoondoka ikafika jangwa la Sini, kati ya Elimu na Sinai. Hii ilikuwa siku ya 15 ya mwezi wa pili tangu walipoondoka nchini Misri. Basi jumuiya yote ya Waisraeli ikamlalamikia Mose na Aroni huko jangwani. Ni mara ngapi mimi na wewe tunamlalamikia Mungu hata baada ya Mungu kutufanyia mambo makubwa katika maisha yetu? Ni mara ngapi tunamlalamikia Mungu hata baada ya Mungu kutenda miujiza katika mikononi mwetu? Ni mara ngapi tunamlalamikia Mungu hata baada ya Mungu kutupitisha kwa mambo makubwa? Tunaanza kufikiria kwamba hajatenda. Waisraeli walimlalamikia Mwenyezi Mungu. Wanasema hivi, laiti Mwenyezi Mungu angelituua tulipokuwa nchini Misri, ambako tulikaa tukala nyama na mikate hata tukashiba. Ujue wakati mwingine Mungu anapotupitisha na kutupeleka mahali pazuri, tunaanza kukumbuka mambo madogo, mambo ambayo sio ya muda, sio ya kudumu, ambayo ilikuwa inafanyika katika maisha yetu. Hawa wameanza kukumbuka mikate na nyama ambazo walikuwa nakula wakiwa wapi? Misri. Lakini bado walikuwa nakula, lakini walikuwa nakula kama watumwa. Hawakuwa nakula hiyo mikate kama watu ambao wako huru. Walikuwa nakula hiyo mikate kama watumwa. Lakini wanasema laiti Mungu angetuulia huko. Wana Padre Pio, kuna mambo mengi ambayo Mungu ametufanyia katika maisha yetu, lakini hata watu hawaoni, hata hatuoni. Tunaanza kuangalia tu shida ambayo iko hapa mbele. Ikiwa Mungu alitupitisha kwenye hiyo shida kubwa ya bahari, kwanza ya kututoa Misri, haikuwa rahisi sisi kutoka utumwani. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi sisi kutoka wapi? Utumwani. Sasa wanamlalamikia, wanasema hata afadhali Mungu katuua kuliko kuja kutuliko. Mungu hana mpango wa kukuua. Mungu ako na mpango wa kukufikisha kwenye nchi ya ahadi. Mungu ako na mpango wa kukufikisha kwenye nchi ya nini? Ya ahadi, sio kukuua. Sasa Waisraeli walimlalamikia Musa na Aroni kwamba afadhali tu Mungu angetuulia huko. Ni mara ngapi tunatamani kifo? Mungu ungeniua tu ili nisiteseke, ili nisiyapitie haya, ungeniua tu. Ni mara ngapi?
Tunakaa tunaanza hata kuitisha kifo. Ona sikio anasema, lakini nyinyi mmetuleta huku jangwani kuiua jumuiya hii yote kwa njaa. Kwa njaa. Njaa ni kitu ya muda tu. Kuna mambo mengi makubwa ambayo tunaenda kupokea huko mbele, lakini hawaoni hayo. Wanaona tu njaa, njaa, kitu ya muda saizi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, mimi nitawanyeshea mikate kutoka mbinguni. Kila siku watu watatoka na kukusanya chakula cha siku hiyo. Chakula cha siku hiyo. Kuna wakati mwingine tunamlalamikia Mungu. Mungu ako na ratiba juu ya maisha yetu. Kuna wakati mwingine tunamlalamikia Mungu. Tunapomlalamikia Mungu, anachofanya ni nini? Tunaanza kupokea vitu ambazo ni temporal, vitu ambazo sio za muda, za kudumu. Anakupa mana na kware. Kwa sababu ulilalamika, anakupa mana na kware. Unapoitazama hiyo mana na kware, jua kwamba sio ya kudumu. Kuna kitu kizuri ambacho anakupea. Kuna kitu kizuri ambacho anakuandalia mbele. Anaweza kupa kazi ya mana na kware. Ni kazi ya muda tu, lakini kuna kazi yako mzuri inakuja. Marafiki wa mana na kware ni wa muda tu, watatoweka tu. Kazi ya mana na kware itatoweka tu, kwa sababu ni kazi au ni jambo la muda tu, ni la kukupitisha kwenye jangwa. Ndio maana Mungu anapeana tu mana na kware ya kila siku, hapeani ya mwaka, hapeani ya maisha, ni ya kila siku. Watatoka na kuokota. Watatoka na kuiokota kila siku. Na Mungu anasema hivi, kwa njia hii nitawajaribu nione kama watazifuata sheria zangu au hawatazifuata. Tumsifu Yesu Kristo. Hii maneno ya mana na kware ilikuwa na sheria zake. Kumbe wakati mwingine tunapopata chochote cha maana, kazi, marafiki, mahali pa kuishi, vitu mingi zinakuwa ni za muda tu, na pia ni za kutujaribu kama tutazifuata sheria za Mungu. Kwa hivyo kwa chochote ambacho unafanya, lolote ambalo unafanya, usije ukasahau kuzifuata na kuzishika sheria za Mungu. Ni Mungu anakujaribu. Ni Mungu anafanya nini? Anakujaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anakujaribu. Ni Mungu anakujaribu. Mungu anakujaribu. Kwa hivyo anapeana taratiba, mtaokota mana, lakini siku ya sita mtaokota mara mbili, ili kesho ni Jumapili uende misa. Unaona vile Mungu anafanya kazi. Hataki uchanganyikiwe ukose kwenda misa kwa sababu ulikuwa huna chakula.
Anataka ushiriki katika ibada takatifu. Tena kesho asubuhi mtauona utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwani ameyasikia manung'uniko mliyomnung'unikia. Complaints ambazo tumeinua, malalamishi ambayo tumekuwa nayo, Mungu ameyasikia. Malalamishi ambayo tumekuwa nayo, Mungu mwenyewe amefanya nini? Ameyasikia. Mungu ameisikia na anaenda kujibu. Mimi Mwenyezi Mungu anaposema nimesikia, iko mzazi, mtoto anapokuambia complain yake, alafu unasema nimesikia, inamaanisha nitafanya kulingana na vile umecomplain. Kama amesema sina nasikia njaa, unampa chakula. Naumwa, unampa dawa. Kwa sababu hiyo ndio kusikia yale ambayo yamenung'unikiwa. Mose na Aroni walipokuwa wanazungumza, watu wote, wakati Aroni alipokuwa akizungumza na jumuiya ya Waisraeli, watu wote walitazama huko jangwani, na mara utukufu wa Mwenyezi Mungu ukaonekana mawinguni. Utukufu wa Mwenyezi Mungu ukaonekana wapi? Mawinguni. Yaani ni affirmation, ni kusisitiza kwamba yanayosemwa ni ya ukweli na ni mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu nimetuma yasemwe. Ni mimi mwenyewe nimetuma ifanye nini? Yasemwe. Ndio maana utukufu wake unaonekana hapo. Tunapomlalamikia Mungu kila wakati, tunaponungunika kwa Mwenyezi Mungu kila wakati, tunaomba Mungu akatukubalie tukauone utukufu wake, akatukubalie tukaone nguvu zake, akatukubalie tukaone utendaji wake wa kazi. Mungu akatende na akatende kabisa. Nimeyasikia manunguniko ya Waisraeli, nimeyasikia manunguniko ya wanapadri Pio. Tuko na wagonjwa kwa nyumba, tumefiwa, hatuna karo ya watoto, tunasumbuliwa kiuchumi. Kwa hivyo vile tumenung'unika Mwenyezi Mungu yamemfikia, na naamini Mungu ataenda kufanya nini? Atajibu, Mungu aisikia complaint zetu na anyamaza, atajibu. Atajibu ndio tuweze kutambua kwamba tunamtumikia Mungu anayetujali. Tunamtumikia Mungu anayeangalia maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunanung'unika kwa njia gani? Kwa njia ya sala. Tunaposali, ambie Mungu, napitia hii changamoto hii na hii, napitia hapa na hapa, kwangu ni kugumu, napata shida hapa na pale, naumwa hapa na pale. Kwa sababu mahali ambapo tuko kwenye jangwa tunahitaji msaada. Hali ya kuwa kwenye jangwa ni hali ya kuwa kwenye kutaka msaada. Hali ya kuwa kwenye jangwa ni hali kwamba sitaweza. Ni hali ya yani umejiweka kwa ni hali ya yani sijiwezi, lazima tu nifanye nini? Nisaidiwe. Kwenye jangwa hakuna chakula, hakuna mvua, hakuna nini, ni kubaya. Sasa unategemea msaada, unategemea kushikwa mkono, tegemea kushikwa mkono. Sasa tunamnung'unikia Mungu namna gani? Kwenye njia ya maombi. Unaposali, unapopeana nia zako kwenye misa, unapoingia kwenye maombi, jifungue kwa Mungu, ambie Mungu, hata kama ni kukujalia kitu cha muda, akakujalie hicho kitu kwa muda, bora kikusaidie na uweze kupita katika hiyo shida. Usichoke, kaa mbele zake Mwenyezi Mungu, mulilie Mwenyezi Mungu, mlalamikie Mwenyezi Mungu, naye atatenda, naye atashughulika na maisha yako. Huyu Mungu ambaye alikupitisha kwa mambo makubwa zaidi ya hiki ambacho kwa njaa tu, alikutoa kwenye utumwa. Alikutoa kwenye nini? Utumwa. Alikutoa kwenye utumwa, hata kuacha. Unapomnung'unikia na kumlalamikia Mungu, inamaanisha kwamba unajua wewe unapata wapi msaada wako. Unatambua nguvu zako zinatoka wapi. Zinatoka kwa huyu Mwenyezi Mungu. Unajua, unajitambua. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nashukuru Mungu kwamba amesikia manunguniko na malalamiko yetu. Mwenyewe anaenda kujibu. Kwa hivyo kwenye siku zetu za 21 za kusali, leo tunaingia mbele yake Mwenyezi Mungu na kulalamika na manunguniko yetu, tunaumia hapa, tunateseka hapa na pale, ili Mungu aweze kujibu. Tumsifu Yesu Kristo. Ili Mungu aweze kujibu. Mungu atajibu na atajibu mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye anatulinda, yeye ndiye ametutoa kule kubaya, yeye ndiye ametuweka mahali ambapo tuko kwa sasa hivi. Kwa hivyo katika maombi yetu ya leo, ambie Mungu, naumia hapa, napitia hili. Ukishamwambia unapitia gani, unaumia wapi, unasumbukana wapi, Mungu naye atafanya nini? Mwenyewe atakujibu, kwa sababu amesema nimeyasikia manunguniko yenu wana Padre Pio, nimeyasikia manunguniko yako wewe mama mwana Padre Pio. Kwa hivyo atajibu na kujibu kweli maombi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Mungu, tunapokushukuru kwa njia ya kipekee, tunakushukuru kwamba umetupitisha kwa mambo makubwa, umetupitisha kwa vitu vingi vikubwa. Najua Mungu, hata hiki ambacho kiko mbele yetu cha njaa, kukosa chakula, kukosa mahitaji madogo madogo katika maisha yetu, Mungu mwenyewe unaenda kutenda. Unaenda kufungua njia. Njia zinaenda kufunguka. Mungu, kesi zetu tunaweka mbele yako. Tunalalamika kuhusu watoto wetu, kuhusu kazi zetu, kuhusu maisha yetu ya uchumi. Hatuna chakula. Tunaomba utuwekee neema na mambo mazuri katika maisha yetu. Usikubali tuteseke, usikubali tusumbuliwe. Mungu, usikubali tufanyiwe mambo yote mabaya. Tunakutegemea na tunakutumainia wewe. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ukafanya kazi. Damu ya miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu, naomba ikafanya kazi. Mungu, kutana na mahitaji ya wana Padre Pio kwa njia moja nyingine. Wapitishe katika hali yao, wavushe katika ya machungu ambayo wanapitia, wavushe na kaweke mahali salama. Wape solution tunapokuwa kwenye safari ya kuelekea nchi ya ahadi. Hivi vichangamoto kidogo za njaa na vitu vya magonjwa, vitu ndogo ndogo ambazo zinatutesa, naomba tu Mungu mwenyewe ukaingilie kati na kutupa majibu, na achilie ushindi na baraka za Mungu juu ya maisha yenu.
Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake yote ya kila siku. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Ninapoenda kuwabariki, naomba baraka ikafanya kazi katika maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Mungu amesikia manung'uniko yetu, na Mungu akisema amesikia, inamaanisha anaenda kuchukua hatua, anaenda kuijibu, ataenda kukupa solutions, ataenda kutufungulia njia. Letu ni kumwamini Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga. Asanteni sana, ninawapenda nyote.